Gilly Bonny Online TV.
Ukayafanya hata kwenye apartment unayokaa. Si ukimbia kimbia tu. Kwani mazoezi ya kabla ya mechi ni sikupasiana pasiana bibi. Lakini ile ilikuwa sababu, na bodi ya ligi wameamua kutafuna kaa la moto. Acha liwaunguze.
Unadhani ni kwa nini? Unadhani kwa nini
Ilikuwa ndio njia pekee ya kutuokoa. Wewe sikiliza, meneja wa uwanja nguvu anaitoa wapi ya kuizuia Simba? Meneja wa uwanja ni mtu mdogo sana. Tena kuna uwezekano hata kwenye bodi ya ligi hana nafasi. Anapata nguvu wapi ya kuizuia Simba?
Simba wanavyosema kilichowafanya wasicheze sio warm up, bali ni kuvunjwa kwa kanuni.
Kanuni gani? Kuna kanuni. Kanuni ikivunjwa ina adhabu yake. Kanuni sinaendelea, wewe imeishia tu pale. Kanuni inaelezea hadi adhabu anayoipata mtu anayemzuia mwenzake asifanye mazoezi. Si ndio? Kwani kanuni imeelezea kwamba kama ukufanya warm up usicheze mchezo? Kanuni inaelezea hadi mwisho. Kwa hiyo sasa angalia Costa wamekuja asubuhi na wamecheza.
Costa wamefika asubuhi ile?
Watu wametumia gharama kuinvest kuelekea kwenye ule mchezo wa dabi, lakini baadhi ya vitu vimeingia hasara pia kama wawekezaji na baadhi ya vitu vidogo kama hivyo.
Kaka, ukizungumzia hasara mimi naweza nikalia.
Unadhani nini kibadilike?
Kwa sababu unaona unyamo 500,000 hii imekaa.
Naam, dread
Nimemnyoa mtu, mimi nilikuwa sina dread, nimemnyoa mtu. Nikamuuliza nywele moja shilingi ngapi? Akaniambia nywele moja 10,000, nikamnyoa nywele 40, laki hizi.
400,000,
Nimeenda kuzishonea 100,000. Laki hizi nje ya tiketi, nje ya maandalizi mengine.
500,000.
Dabi haijatokea. Mimi nadhani viongozi wa bodi ya ligi waache ushabiki, waendeshe mpira kikanuni. Kuna baadhi ya maamuzi hakimu anayatoa anaumia moyo, lakini ndo kanuni inavyotaka na ni sheria. Ushanielewa? Sio kwamba watu wanahukumiwa kunyonga mahakimu wanapenda, moyo unauma. Lakini bodi ya ligi wangeacha ushabiki, dabi ingekuwepo.
Matokeo ya mechi ya leo ya Yanga nakupa picha la kutisha.
Yanga leo hajacheza vizuri, yani hajapata matokeo ya kutisha, ni matokeo ya kawaida. Yani Yanga kushinda goli 3 kwao sio story tena.
Kama shabiki wa Simba na mdau wa soka, unaona nini ambacho kipo kwenye mbio za kuelekea kwenye ulingo wa ligi kuu?
Tutakutana tena, tutakutana tena, tutakutana tena.
Utabeba ubingwa?
Tutakutana sisi people na Yanga tutakutana nao.
Umeona jana imetokea Al Ahly na Zamalek, imetokea issue kama hii. Maamuzi, je, unadhani bodi ya ligi inafaa kufuata maamuzi kama yaliyotokea Misri?
Yaani nakwambiaje, bodi ya ligi kama ingekuwa inatumia kanuni ishafanya maamuzi kitambo. Bodi ya ligi inaongozwa na hisia. Nje ya hisia ingekuwa ishafanya maamuzi. Ahly na umwamba wake ndo klabu kwanza namba 1 Afrika. Ndo klabu tajiri Afrika, ndo klabu yenye makombe mengi Afrika, ndo klabu yenye management bora Afrika. Imelimwa alama 3 kwa kosa hili la kutokuleta timu uwanjani. Kanuni zipo, zina hukumu zake. Kutokuleta timu uwanjani ni kosa lingine.
Kama mdau wa soka, wewe ungefanya nini kwenye hichi kilichotokea?
Mimi sinaambia mmekimbia.
Ungekuwa sasa mdau wa soka upo kwenye bodi ya ligi.
Si Simba anapewa tu alama zake 3, shughuli inaisha.
Simba anapewa alama 3.
Nani Yanga?
Aha.
Unakubaliana na pendekezo la viongozi wa Yanga kwamba bodi ya ligi ile ifutwe?
Inawahujumu. Yanga anahujumiwa. Yanga nadhani hakutakiwa msimu awe bingwa. Ukiangalia mwenendo inavyoenda, mara marefa, mara hivi, mara vile. Na sasa hivi tumepata msemaji mpya Azim Dewji. Msemaji wetu mpya. Kwa hiyo yule mzee bana, hii timu itakuja kumuua na pressure.
Yanga amechukua ubingwa mara 3 mfululizo, lakini amemfunga Simba mara 4 mfululizo head to head. Hii ni inaonyesha taswira kwamba Simba ndio kimemfanya hajacheza hii mechi kwa sababu ya kuhofia.
Mara ya 5 alafu Yanga aenda katangaza ubingwa, inauma. Mimi nadhani Yanga kashinda mara 4 mfululizo ni kwa sababu tu ya kikosi chao.
Ikipangwa mechi lakini si watakutana tena mara 5.
Sidhani kama Yanga watacheza, sidhani. Labda waingize viongozi wa serikali. Yaani waamue bodi ya ligi kwamba mgeni rasmi Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan awe uwanjani. Yanga watakuja. Hiyo ndio njia pekee ya kuwaleta Yanga uwanjani.
Swali la mwisho, nini unakiona kwenye kikosi cha Simba kwenye msimu huu?
Lawama. Lawama zipo sana. Yaani kikosi chetu tunavotoka uwanjani, mimi nadhani dressing room wanalaumiana sana.
Kila la heri mzee wangu.
Asante.
Umetisha sana.
Sema mmenidanganya. Mmeniambia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.